Serikali ya Afrika Kusini inafukua mabaki ya raia 50 waliolazimishwa kuishi uhamishoni na serikali ya enzi ya ubaguzi wa rangi na kufariki nchini Zimbabwe au Zambia. Maafisa wanasema lengo ni kurudisha mabaki nyumbani kwa ajili ya kuzikwa upya na kuzifanya familia hizo kupata amani.
In fact, one of the recommendations.
Kwa hakika, moja ya mapendekezo ya Tume ya Ukweli na Maridhiano ya Afrika Kusini TRC ilikuwa kuwepo na fidia kwa jamii ambazo ziliathiriwa sana na ghasia za kisiasa, na jumuiya ya walio uhamishoni ni mojawapo ya jumuiya kama hizo.
Karibu kuna makaburi halaiki ya baadhi ya watu wanaokadiriwa kufikia 20,000 ambao waliuawa na jeshi la Zimbabwe wakati wa vita vya mapambano ya madaraka katika miaka ya 1980. Shirika la utetezi wa haki Ibhetshu LikaZulu linasema waathirika bado wamezikwa, wakati serikali ya Afrika Kusini inawachukua raia wake. Mbuso Fuzwayo ni kiongozi wa kikundi.
It's sad because our government.
Inasikitisha kwa sababu serikali yetu inakubali kwamba ANC lazima ifukue, lakini Wazimbabwe hawaruhusiwi kufukua watu wao, hawaruhusiwi kuzungumza. Serikali inataka matokeo ambayo yanawapendeza au kuiondolea mashtaka. Hivyo mwisho wa siku Zimbabwe bado haijafikia kupata uponyaji.
Sipho Mtimkulu mwenye umri wa miaka 66 anasema wazazi wake, kaka yake na binamu yake wote waliuawa na majeshi ya usalama ya Zimbabwe zaidi ya miaka 40 iliyopita. Anasema amesubiri haki na kuzikwa upya kwa ndugu zake, lakini amekata tamaa kwani umri wake umekuwa mkubwa.
But now what I want done.
Lakini sasa ninachotaka kifanyike ni kuona au kumsikia mhusika mwenyewe. Serikali sasa inachukua mwelekeo mpya kwa hilo, inawakumba machifu, lakini kwangu kwa kweli sicho ambacho nilitarajia kuwa serikali imehusika na mauaji haya.
Tangu aingie madarakani mwaka 2017, Rais Emmerson Mnangagwa ameahidi kushughulikia swala la mauaji hayo. Mtangulizi wake Robert Mugabe alikuwa madarakani wakati wa mauaji hayo, lakini akapuuza ushahidi wake akisema ni rundo la uongo. Huku muziki ukitoa wito wa amani na umoja unasikika kwa nyuma, Mnangagwa alisema wakati wa ziara yake mjini Bulawayo mwezi Julai kwamba walionusurika watahojiwa na huenda wakalipwa fidia.
Today is a pivotal moment in our history.
Leo ni wakati muhimu katika historia yetu. Hii ndiyo siku ambayo tunadhihirisha kuwa kama nchi tuna uwezo wa kusuluhisha mizozo yetu kama Wazimbabwe bila kujali ugumu au ukubwa wake.
Huku Afrika Kusini ikirejesha nyumbani mabaki ya waathirika mapambano yake ya kupigania uhuru, baadhi ya Wazimbabwe wanasema wanangoja kwa hamu zamu yao. Sunday Shomari, Sauti America, Washington DC.